Nawapenda wale wanipendao,
Na wapenda wale wanipendao,
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
wanitafuta kwa bidii wataniona.
Utajiri na heshima
Utajiri na heshima viko kwangu, na utajiri udumu na haki pia.
viko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia.
Matunda yangu hupita dhahabu na dhahabu sana, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, na warithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijenga hazina zao. Amen jamani. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Kwa nini? Utajiri na heshima viko kwa Bwana. Tena utajiri unaodumu, sio wa mashaka mashaka, sio utajiri wa mchongo mchongo wa kuwa watu kukamata hela. Anasema natembea katika njia, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, nipate kuzijaza hazina zao. Sema amen. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sema amen. Kwa hiyo kwa tunamuona kama Mungu mtoaji, au kama Bwana mtoaji, au kama Mungu kama mchungaji mtoaji. Ukisoma andiko vizuri utaona kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17:7-16. Wafalme wa Kwanza 17:7-16. Biblia inazungumza kwa habari ya mtu anaitwa Elia Mtishbi. Elia Mtishbi ilipotokea njaa katika Israeli, kwa sababu Elia ametangaza hakutakuwa na mvua kwa miaka 3.5, na kwa sababu ya ile tamko mvua, hamna mvua katika Israeli. Na kwa sababu Biblia inasema, asante Baba. Ukisoma maandiko Biblia inasema Elia akatembea akaongozwa na Roho. Akiwa ameenda Elia hana chakula, njaa imetanda nchi nzima. Maandiko anasema Elia akawa mmoja mjane wa Sarepta. Yule mama anaomba kidogo tu na mafuta kidogo tu amebaki tu. Elia ana njaa, anahitaji yale. Sema amina. Elia ana njaa, anataka mama mchana naomba kidogo tu na mafuta kidogo ya mwisho ambayo anatamani apike ale na mwanae wafe, maana njaa ni kali na hamna mvua kabisa. Maandiko anasema Elia akamwambia mama, ninaendea nitengenezee mimi kwanza, nitengenezee mimi kwanza nile. Mama akajieleza, lakini baadaye akachukua imani, akachukua unga kidogo akatengeneza, akachukua mafuta kidogo akamkandia mkate, akampa mtumishi wa Mungu Elia akala. Maandiko yanasema baada ya Elia kuwa amekula, kwenye ile chupa mafuta ya kuisha na unga haukuisha. Kwa unga unaongezeka tu na mafuta yanaongezeka, havikuisha. Tayari Mungu ambaye anatoa amesha pia tayari. Kwa neno la Elia baada ya kula akashiba, Bwana alizidi kujaza hazina za yule mama, akajaza hazina ya unga, akajaza hazina ya mafuta. Wakati wengine wanataabika na njaa, yule mama wa Sarepta ambaye alikuwa na mwanaye, maisha kwao ni teremko wai, wamejua siri ya kutembea na Mungu. Haleluya. Elia akamwambia nitengenezee nile, akala akamaliza. Baada hapo yuko Mungu anayejazaga hazina. Bwana asifiwe. Nisikie ushuhuda wa mtu mmoja, Apostle Ayubu Babalola. Siku moja ameenda mlimani na vijana wake kwenda kuomba. Babalola alikuwa na sifa ya kuomba sana. Alikuwa akisema kwamba kanisani wanasema kuna siku aliingia kwenye maombi kanisani, alipoanza maombi mpaka ibada ikaisha, mchungaji akamaliza ibada, watu wakaondoka, maana na majukumu nyumbani. Mchungaji amesema naomba. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, the same position hajatoka. Hajabadilisha nguo, hajafanyaje, yuko bado naomba Bwana.
Sema alienda mlimani na wanafunzi wake. Alipoenda mlimani alikuwa na mkate kidogo. Wamefika mlimani kwenda kuomba, akawacha sehemu kama alivyokuwa anafanya Yesu. Akamwambia ningoje hapa, mtakuwa mnakula mpaka nikirudi. Pale mlimani kuomba, siku ya kwanza unakula mkate hauishi. Kila mkate sisi zinaongezeka. Siku ya pili mkate haushajaja. Lakini mpaka siku 7 nakuja kurudi bado mkate haujaishi, upo bado, haujaisha, upo bado. God is our multiplier. Biblia inasema Yesu ndiye anayetupa, yeye anatupa chakula. Kumbuka ile tukio, wale watu Yesu akawaketisha wanaume 5,000 wakala ule mkate, sio mikate kidogo, wakala mkate na samaki, wakasana na vikapu. Yeye ndiye anayetupa chakula katika jina la Yesu aliye sema amina.
Amen.
Baba anakuambia keep eating until I come. Walikula mkate hauishi.
Amen.
Wasema amechelewa, lakini hapa bado narudi. Ashakwambia keep eating until I come. Kwa Elia akashangaa yule Mungu anayempa anakutanisha mama wa Sarepta, chakula kinatokea. Baada ya yule mama Elia akaondoka. Elia alipoondoka akashangaa anatembea tayari, anatembea anatembea, chakula kimeisha. God made another miracle. Alishusha kunguru akawalisha. Akamlisha Elia. Bwana asifiwe. Alileta mkate kutoka cha kunguru. Mungu ndiye anayetupa. Anaposema fikirini, anataka ufike mahali upate muda wa kutosha kana kutafakari kwa habari ya maisha yako. Ni mangapi Mungu amekusaidia? Anasema fikirini, tafakarini, ponda, tafakari juu ya hao ndege wa angani wana mashamba. Fikiria hawa ndege wa angani hawana ghala, hawapandi, hawavuni. Sisi ni bora zaidi ya ndege. Sisi ni bora zaidi ya ndege. Lakini wanakula, maisha yanaenda. Sasa enyi wenye imani hawa, ninyi si bora zaidi ya hawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Elia akalishwa na mama mjane, baada ya hapo akalishwa na kunguru, baada ya hapo akaenda, maisha yakaendelea. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Bwana ndiye mchungaji wangu. Hata nikiwa nahitaji fedha bilioni za money, sioni mlango, I still bado naamini Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Hata kama nahitaji ada, sijapata ada, mimi nitaamini tu Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Na ile mazari ule mstari maandiko yanasema wakati wa Elisha wale wakoma wanne wamekaa getini. Hawa wakoma wanne hawajui cha kufanya, wafanyeje? Wafalme wa Pili sura ya 7. Hawa wakoma wanne hao wana njaa kali, kuna njaa kubwa katika Samaria. Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7 moja kuendelea. Wamelala lango la Samaria. Walipoamua kuliendea jeshi la Washamu, wakasema kama tunakaa hapa tutakufa. Tukiendea jeshi la Washamu, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Let's say it go. Maandiko yanasema wakati wanaenda, Mungu akafanya mechanism, Mungu akafanya mpango Bwana. Haleluya. Maandiko yanasema vile vishindo vyao Mungu akavifukizisha. Kumbe Mungu anawatafutia msosi na nyara na mateka ili alete wokovu kwa taifa la Israeli. Maana nabii wa Bwana ameshatabiri ya kwamba majira kama haya, majira kama ya kesho chakula kitapatikana hapa. Kwa Mungu amesema na kabadilika, amesema nitakulisha, nitakulisha, nitakuvisha, nitakuvisha. Maana ameshasema